Okay, moja kwa moja na nikukaribishe tena katika kipindi chetu cha leo, ambapo kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumzia the objective of Pan-Africanism. Baada ya kuitambua Pan-Africanism ilipoanzia, lengo lake kuu lilikuwa nini na waanzilishi ambao walianzisha. Katika kipindi kilichopita tulijadili kwa kiwango cha juu kuhusiana na concept of Pan-Africanism, originate, imeanzia wapi mpaka ikaletwa katika mataifa ya Kiafrika. Na kwa siku ya leo na kukaribisha tena darasani kwa lengo la kuweza kuangalia objective of Pan-Africanism, malengo ya Pan-Africanism yalikuwa ni yepi? Ingawa katika kipindi kilichopita tuligusia baadhi yao, ambayo tukagusia masuala ya unity and solidarity, eradication of problems. Zote hizo ni baadhi ya malengo tu ya Pan-Africanism. Na siku ya leo tunaenda kuangalia hayo malengo ya Pan-Africanism. Tunasema lengo la kwanza, to promote unity among the people of African origin. Kupromote, kuhamasisha au kukuza umoja na mshikamano au kuleta umoja na mshikamano miongoni mwa watu wenye asili ya Kiafrika. Kwamba hii Pan-Africanism ilikuwa inahamasisha umoja na mshikamano kwa Waafrika wenye asili ya Kiafrika. Haijalishi Waafrika hao wanaishi maeneo ya Caribbean Island, wanaishi maeneo ya Afrika, wanaishi maeneo ya Europe au wanaishi maeneo ya Asia. Badala yake sasa, huu umoja wa Pan-Africanism ulilenga zaidi kuwaunganisha Waafrika wote ili wawe na umoja na kuweza kupambana na matatizo mbalimbali yanayowakumba, kwa sababu waliamini ya kwamba pasipokuwa na umoja hawawezi wakafanikiwa katika suala zima la kuyaondosha matatizo mbalimbali yanayowakumba katika nchi ya Amerika pamoja na duniani kwa ujumla, hususan katika nchi za Kiafrika ambazo zilikuwa ziko chini ya utawala wa kikoloni. Kupitia Pan-Africanism Waafrika wakaendeleza umoja, umoja ambao ukawasaidia kuweza kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiwakumba katika maeneo yao. Na lengo jingine tunasema to fight against racial segregation. To fighting against racial segregation, kupambana na ubaguzi wa rangi, ambapo watu wa Kiafrika, watu wenye asili ya Kiafrika walikuwa wakibaguliwa na white men, wakibaguliwa na wazungu kutokana tu na their color line, kutokana na rangi yao waliokuwa nayo, kwa sababu Waafrika ni watu wenye ngozi jeusi pamoja na nywele kipilipili. Hasa hali hii ikawafanya wazungu waweze kuwabagua watu wenye asili ya Kiafrika, wakaonekana kwamba ni watu wa tabaka la mwisho. Sasa hali hii ikawafanya Waafrika kuunda Pan-Africanism. Lengo lao kuu ni kuweza kurudisha Uafrika, kurudisha utu wa Muafrika uweze kutambuliwa na wazungu kwamba kuna watu ambao wanaitwa Waafrika ni binadamu kamili na wana hadhi sawa kama walivyo binadamu wekundu au weupe. Kwa hiyo kutokana na Waafrika kuweza kubaguliwa, walibaguliwa katika public transport, usafiri wa umma, walibaguliwa katika masalunzi, walibaguliwa katika mikusanyiko mbalimbali.
Walibaguliwa katika vituo vya ibada kwa sababu tu wana ngozi nyeusi. Sasa ujio wa Pan Africanism ukawawezesha Waafrika kupambana na ubaguzi wa rangi na kurudisha utu wa Muafrika. Objective nyingine tunasema to raise awareness and consciousness to the black people, kuwahamasisha Waafrika, to raise awareness, kuwaamsha Waafrika na kuwahamasisha waweze kutambua changamoto mbalimbali zinazowakumba. Kwa hiyo Waafrika kabla ya ujio wa Pan Africanism walikuwa hawana muamko wa aina yoyote, bimaana kwamba walikuwa wapo gizani, walikuwa na usingizi mzito, hawatambui matatizo yao yanayowakumba, hawamtambui adui wao anayewasababishia kupata matatizo mbalimbali. Kwa hiyo Pan Africanism ikawa awakened and consciousness, iliwaamsha Waafrika na kuelewa matatizo yanayowakumba kwamba yanatokana na mtu mweupe, ambapo mtu mweupe alikuwa akiwanyonya Waafrika kwa kiwango cha juu, hali ambayo ikasababisha Pan Africanism kuibua zana nzima ya umoja wa Muafrika ili kuweza kuaddress, kupunguza au kuondosha changamoto mbalimbali zinazomkumba Muafrika. Kwa hiyo tukutane katika darasa lijalo, na niwakumbushe tu ofa ya vitabu bado inaendelea. Kikawaida vitabu vyetu tunauza shilingi 10,000, lakini kutokana na changamoto mbalimbali leo nitatoa kwa bei ya ofa. Kila kitabu kitakwenda kwa shilingi 5,000, na vitabu vyetu kuna kitabu cha mbinu 8 za kufaulu mitihani na kitabu cha siri 12 wanazozitumia wanafunzi bora ndani ya chumba cha mitihani. Kwa hiyo kama uko tayari, comment kwenye inbox yangu, andika kitabu ili nikupatie utaratibu.